Viazi ambavyo tunakula Dar, sasa huku ndo watu wanapovipata. Tupo NYALWELA, Tanzania, maeneo ya huku. Pikipiki gani ambayo ndio inapendwa zaidi? Hii ni mbegu. Hii sio ya kwenda kula.
Sio kiasi.
Vijana wa Dar wakijua hii, iseme. Na hii huwa inakuwa urefu kiasi gani?
Nimepiga kimo kama.
Jamani, tunajifunza kwamba viazi tunakula Dar es Salaam, hatujui vinatokea wapi, miti yake inafananaje.
Yeah, Fuse Adventure.
Uzima.
Uzima kabisa.
Hangaiko.
Tunamshukuru Mungu.
Kweli sana. Uzima kabisa Mungu anasaidia kabisa kabisa.
Vipi hali? Nimekuletea huyu kijana.
Afadhali bwana. Muda alipotea mwaka.
Anatufanyia fujo mjini kabisa, twende tukupeleke kijijini huko.
Leo bwana nimekuja na ndugu zangu. Leo hata waangalie kilimo cha viazi waelewe.
Ewe kazi.
Wanakula chips tu mjini, hawajui kiazi kinapotoka.
Sasa na mimi ile kumtaa ile kule nilikuwa kule.
Ulikuwa shambani.
Nilikuwa kusogelea mbegu kule peleka kule sehemu moja nilimaga polini polini sasa huko. Nilikuwa kutengeneza na tuna njia pikipiki ili wanapopenda.
Anasema ni hapo tu, hapo tu, wakati kijiji kuko kule kwenye zile nyumba kule.
Yule bwana mrefu.
Angalia huyu, ndio tunajua ni mrembo sana. Kweli ndio kuja na hizi shambani. Alafu hili dume zima limevaa Crocs. Yaani kweli. Ndio unaenda shambani hivi.
Tuko kazi.
Bora hata huyu kidogo wa MBEYA na muelewa muelewa. Yes.
Bora unamtetea kavaa nyeupe.
Hii inaingia popote.
Adventure. Adventure. Adventure.
Fuse Adventure. Dum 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 dum.
Fuse Adventure.
Dum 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 dum.
Fuse Adventure.
Dum dum dum.
Inakufungulia Tanzania.
Fuse Adventure. Viazi ambavyo tunakula Dar, sasa huku ndo watu wanapovipata. Tupo NYALWELA, Tanzania, maeneo ya MBEYA. Yote tunaona yale ndo mashamba ya viazi. Kwa hiyo sisi ambao tuko Dar mjini kule, ukiona viazi vinatumika kule, asilimia kubwa vinatoka huko, na tunajua kwamba viazi vya maeneo ya huku ni mazuri sana, japokuwa nimeambiwa kwamba kuna aina siku hizi sijui kuna viazi sijui vya wapi wapi, sijui vinaitwa sijui nini nini, ila jina limenitoka, ila huku ndo viazi ambavyo vipo. So this is Fuse Adventure, unlocking your Tanzania. Unaweza kuendesha hiyo?
Wapi wanaendesha kwa zake wewe?
Ukija somewhere like huku inapendeza, you have to support the local community and we're going to have meals. So let's see. Wewe unaweza usio kwa
Naweza.
Hodi huku. Habari zenu. Zeni shakonzi.
Kuongeza hizo habari nazo.
Hapa
Open maharage.
Haya ni maharage ya kienyeji.
Kuna kienyeji na
Unahitaji ya maharage ya kienyeji? Maini, haya sasa maini.
Maini.
Sio maharage makavu, ni maharage mabichi. Fresh yani. Ya shambani. Naomba nani?
Kuna sehemu gani ya kunawa? Alafu sawa, una pilipili?
Hai, leo.
Leo hamna. Ah, asante.
Hapo hivi.
Na kinywaji, kuna kinywaji gani?
Ni Pepsi za chupa na za kopo.
Ah. Mwanawe. I guess it just have to be there.
Hiyo wanaita mnafu Dar es Salaam. Huku ni sungwe.
Mboga majani?
Ndio. Wanaita mnafu. Huku sisi tunaita sungwe.
Au polisi ziangalie na juu la njia nini tunapoenda twende ile ile. Na pikipiki zitakuwa mbali basi.
Itakuwa mbali.
Wacha watembee tu hawa.
Ndio maana wahofia hivyo.
Si unajua wadawa. Umeona huyu alivyovaa?
Wahofia hawa tu basi.
Kana ingia baharini.
Wewe umeona iko
Free soul. Unavaa mabuti kama unaenda kwenye nani huko Afghanistan kupigana. Na wakati tuko Tanzania hapa.
Sasa hii ni mbegu sasa sana hizi sasa. Tunaanza kupanda hii sasa.
Hii ndio mbegu sasa kiasi.
Hii ndio mbegu sasa tunaanza kupanda sasa hivi.
Hii ni mbegu. Hii sio ya kwenda kula.
Sio kiasi. Sio kiasi. Unaweza ukakila lakini hii imeandaliwa kwa ajili ya mbegu.
Lakini haina
Unatofautishaje mbegu na ya kawaida?
Nakupigia.
Hii ni aina moja tu hii.
Aha.
Aina moja tu.
Mwambie kabisa ni kiazi gani?
Hii kidinya.
Hichi kinaitwa kidinya. Yaani viazi vipo mbalimbali.
Kidinya. Kila mnadinyana sana.
Viazi vipo mbalimbali. Kuna Asante.
Vijana wa dawa akijua hii. Isemeisha.
Wameisha bonge la kiazi hilo.
Oh.
Hii sasa.
Viazi vipo mbalimbali. Kuna Asante, kuna Tigo, kuna Kidinya, kuna Obama.
Tigo.
Hii imeitwa Obama sasa imetokea Kenya kule kwenye kijiji alichozaliwa
Kenya mwe.
Obama.
babake Obama.
Ah, okay.
Yes, ndio maana inaitwa Obama.
Mbango imetoka Kenya hii.
Haya. Umejifunza kitu eh?
Sasa hizi tumepata mbegu.
Sio.
Tumepata mbegu ya kidinya hapa.
Hapa umeshaona mbegu ya kidinya. Hichi kiazi kinauzwa sana Malawi
Malawi na Msumbiji.
na Msumbiji. Lakini ukienda Dar es Salaam hichi kiazi una doda, watu hawapendi kiazi sana.
Nataka niulize ina grade gani yani?
Hichi ni chekundu. Yaani
Viazi grade 1 ambavyo vyenye soko highest.
sasa hivi. Si ndivyo?
Sasa hapana, sasa hivi imekuwa hii.
Imekuwa hii.
Kidinya.
Imekuwa kidogo.
Oh.
Hata kwa bei ilikuwa na bei.
Imekuwa na bei. Lakini CP inapatikana bado?
Ipo sasa hivi iko mbalimbali, iko sawa. Iko sawa kule.
Kwa sababu hichi kiazi hata ukichikanga kinakuwa kama kinaunga unga hivi.
Mwa.
Yeah.
Hicho ndio chenyewe.
Hiyo ndio kiasi kama hiyo.
Namtembeza kijana wangu kakakaa mjini huyu,
Mwa.
Ndio.
namleta aoneone.
Angalia, angalia.
Na mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Si unamuona alivyopania kama anaenda kwa buti sijui nini, sehemu ya kuwekea sijui nini makorokoro, yani kapania. Lakini it's okay.
Kwa muda mchana wakati hali nzuri. Ingine kwenye maeneo makubwa.
Yes. Ndio nilikuwa nawaambia huko, sema ndio hivyo hawa wazembe.
Huko huko maeneo makubwa huko.
Sasa nataka ndio kalale.
Mwa.
Hivi lile shamba na ule jamaa alikuwa ananyeshia barabarani pale. Kwanza amelishikilia yeye.
Hivi mzee, sasa naomba nikuulize. Kwa nini huku sioni pikipiki za box?
Zile za boku za staff.
Safu.
Zipo lakini wanazo na walimu basi. Staff ndio.
Zinafaa zifai?
Mnafaa sasa kubeba kazi kama hii.
Haifai yani kwenye kazi.
Mwa.
Mayai mayai.
Mwa, mwa.
Yanamfaa kama huyu hapa huyu. Staff huyu.
Ule ndio inafaa kama hii.
Safi. Huku pikipiki gani ambayo ndio inapendwa zaidi?
Ni nani? Ni aina mbili tu basi.
Sino
Roji na hii nyingine basi ziko mbili basi.
na Sunrise.
Leo kuna milima, kuna vingine viazi na unaanza kubeba. Alikuwa ni mchana.
Huyu tungempeleka kule ndo angeelewa. Yeah.
Tukaenda hata kwa kule juu
Hivi kwa nini hao wanawekewa makengele?
kwamba tusije kapotee.
Asipotee.
Yaani ukiwa unatafuta ng'ombe si utakuwa unasikia kengele.
Asipotee.
Yeah.
Au inaingia kwenye chocho humo. Unasikia ile kule kumbe.
Na hata mifugo yenyewe akimpoteza mwenzake naye anasikiliza hiyo kengele alikuwa wapi.
Mwa. Ha. Vipi?
Unaonaje maisha vijijini?
Msalaba.
Limeharibika sana.
Pisi, pisi. Niko na pisi ya Dar es Salaam, ishazoea soft life.
Asante sana.
Hebu muulize anajisikiaje kupita huku.
Najisikia vizuri.
Basi naomba nisaidie mpigie Jessa, mwambie anitafute, mbona nampigia hapatikani, sijui inakuwaje simu yake.
Najaribu kukaza. Ila maisha ya huku ni magumu guys, tusidanganyane.
Hapo tu hapo.
Na mahindi huku pia mnalima au wachache? Eh?
Yapo yapo yapo.
Yanalimwa.
Yapo.
Ndio chakula hicho.
Hey.
Na inafika mahali mtu una mbegu ya kiazi, unabadilishana na mtu na mahindi, anakupa mbegu wewe.
Hey. Na mahindi. Pambezi.
Barter trade.
Bata bado ipo huko.
Eh. Eh.
Mtu anatoa hata ng'ombe
Hivi huku
Eh.
ili apewe mbegu. Huku bado ipo hiyo. Yeah.
Eh.
wenyeji wa huku wanapendelea zaidi kula chakula gani?
Eh. Vitu vya vyakula viko sehemu tufanye kuku ni sehemu kumbitu basi.
Kuku.
Ugali na wali.
Aha. Ndio, okay.
Viko vingine vya kugawiga hivi sio babia bwana.
Na ujiulize kwa nini kiazi bado sio chakula kikuu na wanalima.
Ndio nilitegemea niambie bana viazi.
Viazi ni kibiashara tu.
Ni biashara.
Hata ukipiga chakula ndani msema unakula vyakula kukila viazi kwenda shambani.
Cash crop.
Unasema hapana.
Kwa sababu kiazi huwezi kuhifadhi nje ya muda mrefu.
Vijana na uyoga.
Last born.
Nani?
Huyo amechoka hapo, anatamani abwebwe.
Ah.
Ushaona yule mtoto ambaye analia?
Huyo Coleman huyo.
Ushaona?
Mwoneni Coleman kachoka.
Ila ni mdogo.
Umeona Khadija Ismail kamelala hapo, umeona mzazi arudi. Ameweza kuamua kwenda.
Kama hivi saa hizi walikuwa wana palilia humu sasa leo viazi kama hivi.
Hivi ni viazi?
Hivyo ndio viazi sasa.
Nimeweka mchicha.
Mwenyewe.
Hichi hivi kiasi kama hichi hapa kina wiki ngapi?
Hapa kina mwezi mmoja. Nipanda mwezi wa pili tarehe 22. Hivi viazi.
Na inachukua muda gani kuvuna?
Kuvuna ni miezi mitatu.
Kwa ukipanda baada ya miezi mitatu unavuna.
Mitatu na minne basi.
Okay. Mfano hii mpaka pale mpaka hapa inachukua, inaweza katoa kiasi gani, gunia ngapi?
Kwa wastani inapatana na mbolea jinsi ulivyokuwa umeweka.
Aha.
Watu lakini kama hapa mimi ninavyokadiria kwa baadaye vikiwa hivyo, kwa sababu nipande mimi tu mwenyewe nikadiria gunia 20.
Kwa hapa tutapata gunia 20.
So kutoka pale.
Na hichi ni kiasi gani?
Kidinya ndio hiyo tulikuwa tunaangalia pale. Ndio hiyo sasa.
Jamani, huko Dar tunakula viazi, tunasikia tu vimetoka Mbeya.
Mbeya. Kuna wengine walikujaga walikuwa wanabeba viazi na gari kule juu, wanasema viazi hebu tuonyeshe pumiti ya nani?
Ya kiazi.
Ya kiazi. Alifikiri tunachuma kama matunda.
Inatoka kwenye mti mnachoma.
Sasa si ndo Coleman zamani alikuwa anafikiria hivyo. Anasema mwanangu mimi nataka tena, anatuambia mimi nikiendaga na chuma viazi hivi nani. Nikamwambia kijana ngoja nikulete sasa huku. Ndio nimemleta.
Waangalie.
Coleman, unaona viazi vinavyo.
Yeah, nimeviona viazi.
Wanaangalia.
Sasa kwa wewe ambaye ni mtaalamu zaidi, nilikuwa na swali moja. Amesema kiazi ni mbolea. Tunatumia mbolea gani?
Mbolea.
Mbolea hichi kiazi kwanza kwenye kupanda, tunapanda kama mahindi ama tunapandaje na mbolea inawekwaje? Na kwa nini wameweka matuta hivi?
Sasa inategemea. Sawa. Inategemea kama unapanda mchana.
Kwa kupalilia humu tena bado tena kupalilia. Tabii tena vikiongezea tena nikaongezea vikiongezea tena juu yake pia hivi tena. Itabidi tena nipandishe tena vizuri tena nipambe tena kabisa kabisa.
Aha.
Niongezee udongo tena humu.
Sawa. Sasa kumjibu kijana yule inategemea kama unapanda usiku kuna aina yake mbolea.
Ukiangalia tena usiku.
Hiyo hamna.
Ya mchana. Alafu Jumatatu kuna aina fulani ya mbolea. Kwa hiyo kama unapanda Jumatano, kwa hiyo inategemea, ni sio simple kiasi hicho.
Halo. Dada.
Okay, lakini nani viazi vinatumia mbolea.
Ningekuwa mwe ndani wewe angalia pale chini.
Ila pia mbolea ni ya wastani.
Ningekuwepo zipo mwe ndani.
Yaani nafikiri hata yeye mwenyewe atawaambia.
Sasa hivi ngoja sina mwe ndani. Kwa hiyo nifika dukani nitaangalia kama zipo nitazitwaa.
Ukizidisha mbolea kwenye kiazi upati. Yaani itatoka majani lakini chini upati.
Niko shambani kidogo.
Alafu na kwenye kupanda kwake wakishachimba,
Kwa inabidi ubalance.
Na chuma zipo aina mbili, zipo kubwa za 2000, zipo ndogo za 1500.
wanapochimba hivi wanaweka matuta hivi. Anapita mtu anamwaga mbolea.
Sawa.
Alafu vinamwaga, umeona vile viazi vidogo vidogo?
Vya mbegu vile
Yes, vya mbegu vile. Unakuta mwaga pia samadi kama atapandia, mnapandia dapu eh?
Dapo keni NPK aina tatu.
Dapu. Yes. Kwa hiyo zile mbolea zote, yani akishapita huyu wa mstari amemwaga samadi, huyu anakuja anamwaga mbolea nyingine, huyo hivyo, alafu huyu anakuja kudondoshia mbegu, alafu kuna anayekuja anafukia.
Mwa. Mbegu.
Na avipandagi sio lazima upande ukiwa kuna mvua hivi.
Hambo hapana.
Unapanda kipindi ambacho ni pakavu.
Kiangazi.
Mvua ije ikute kiazi kipo chini.
Chini.
Kiazi kipate ile joto joto, alafu ndo kaja kikapigwa na mvua, kinaota vizuri sana.
Okay.
Yes. Na baada ya hapo sasa ndo zina
Haya majani hayaliwi haya.
Dawa.
Dawa.
Kama sasa hivi nimepiga safari tatu.
Dawa ya nini?
Bank. Dawa, kuna dawa moja ya mkuu.
Ya, nasema hii majani haya nikitaka kula ni chakula au sio chakula?
Zamani ilikuwa yale yalikuwa yanajiotea peke yake kama nimeotea.
Peke yake bila dawa.
Lakini hivi vya kupanda
Haya yanapigwa sana madawa mno.
Ndio.
hivi ni madawa kwanza vinapotoka madawa.
Yes.
Hivi ukiotesha viazi bila kuweka madawa madawa hivi inakuwaje?
Vinakuwepo lakini vinakuwa ni vichache.
Vichache. Organic.
Alafu unaweza ukapata vimbegu vidogodogo vile.
Au aidha utumie sehemu ambayo ilikuwa kwenye msituni huko, ambayo kama shamba hawajalima siku nyingi, ndio kufanya hivi utapata hivyo na viazi.
Aha, asilia.
Lakini kwa ajili hiyo zamani tumeshinda huko kusifua, siku hizi hakuna kabisa kabisa kabisa.
Na hii huwa inakuwa urefu kiasi gani?
Nafikia kimo kama kitu. Kuna vingine vinatoka hapa.
Aha.
Nafuatana na ya
Jamani, tunajifunza kwamba viazi tunakula Dar es Salaam, hatujui vinatokea wapi, miti yake inafananaje. Kama ndugu yangu Conman alikuwa ananiambia bana, imekaa kama mwembe, mti wa viazi kama mwembe. Yaani leo tumekuja sasa kwa mzee wetu hapa, mtaalamu anatuelewesha, at least tumepata kujua. Na mazingira ndo hivi, ni juu milimani, baridi baridi.
bwana, ingekuwa haijaje mje mchana mchana, tuendelee kwenye sehemu ambayo inatabaki kwenye sehemu makubwa huko, ndio mngaangalie vizuri vizuri kabisa kabisa.
Hawaangalia hawawezi. Yaani hapa wenyewe wako hoi.
Kuna shamba lolote lile ambalo kwenye kurudi hivi lina kiasi cha Tigo Obama? Tuone tu majani yake ili
Obama siko hapa tu.
huku hakuna.
Huko hakuna. Siko hapa upande hapa uwanjani hapa juu hapa. Tunapopandisha labda tuje tupite.
Wakati tunapoondoka hivi. Sawa.
Hii ni Tanzania, nchi iliyobarikiwa. Karibu enjoy, kuanzia mabonde, mito, milima, mimea. Watu wastaarabu na waungwana.
Hii ni Tanzania, nchi iliyobarikiwa. Karibu enjoy.
Kuanzia mabonde.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.